Uzinzi au watoke wote, awe mzee wa kanisa awe nani, uzinzi ni uzinzi. Uwe wa askofu ni uzinzi, uwe wa mchungaji ni uzinzi, uwe wa mshirika ni uzinzi, uwe wa mzee wa kanisa ni uzinzi, uwe wa nani ni uzinzi. Hakuna uzinzi, wote unanuka vibaya. Sasa ukitaja askofu mwangalia sasa, unaona jinsi ambavyo asivyoheshimu viongozi. Una akili hata ya kuazima. Ningekuwa siheshimu viongozi ningekaa ndani ya dhehebu miaka 55. Una hata adabu.
Haleluya. Na nataka ufahamu ya kwamba kazi ya mhubiri ni kukemea ubaya. Kazi ya mhubiri ni kukemea makosa. Kazi ya mhubiri ni kusema kila palipo na kosa, kwa sababu palipo na kosa ndipo palipo na uharibifu, palipo na kosa ndipo palipo na maangamivu, palipo na kosa ndipo palipo na uvunjifu wa amani. Amani inavunjwa na anayefanya uporaji na anayeibia watu. Haleluya. Amani haivunjwi na anayekemea makosa, na anayekemea ubadhirifu, na anayekemea uporaji, anayekemea utungaji mbaya wa misheria ya kishetani. Leo hii akitokea mtu anayekemea vitu vya ovyo ovyo vya ajabu ajabu, yaani rais unasema jamani, kumeibiwa hiki, kumeibiwa hiki, nyewe wenyewe nendeni mkaangalie. Leo unakuta Mwakyembe anataja yupo mkurugenzi wa ushoga Tanzania, yupo mkurugenzi wa kanda wa ushoga Tanzania, wapo wahamasishaji, picha zinapigwa, yupo mzungu, yuko hapa na hapa na watu 1 2 3, hakuna hatua zinazochukuliwa. Vijana wanaharibiwa, watoto wanaharibiwa. Kama sio mikataba mingine hiyo itakuwa ndio imo humo humo ndani. The end of the day mnatulazimisha watoto waende shuleni, mashuleni ambako kwa kipande kikubwa hakuna usimamizi mzuri, watoto wanazini zini ovyo, wanapandana watoto wa kiume, hakuna usimamizi mzuri. Tunasema shule sio mbaya, ila tungebadilisha shule isiwe hii na usimamizi usiwe huu.
Ndugu zangu nisikilize. Kuna kauli moja nadhani mwanzo mtanielewa wakati naongea, lakini mtanielewa baadaye. Siipendi. Na mimi ni miongoni mwa watu kama sipendi kitu sipendi, na nakuwa wazi, labda unieleweshe mpaka nikipende. Unafiki sio sehemu ya maisha yangu. Mimi siipendi kauli. Na inaonekana ina hekima ila haina hekima kwa mujibu wa Biblia. Kauli inayosema usichanganye mambo ya kiroho na siasa, hii kauli ni mbaya. Na nitawaambia kivipi. Hii kauli italeta mgawanyiko, itawaweka viongozi wa kiroho mbali na itawaweka wanasiasa mbali na kanisa. Ni kauli kama rafiki lakini sio rafiki. Nataka niwaambie kwa mujibu wa maandiko, huwezi kutenganisha kitu cha kiroho na siasa, wala huwezi kutenganisha kitu cha taifa na mambo ya kiroho. Hivi vitu, kauli inatakiwa iwe hivi kwamba unapokuwa mtu wa kiroho, jua cha kuongea kwenye siasa, na unapokuwa mtu wa siasa, jua cha kuongea kwa watu wa kiroho, lakini sio kusema moja kwa moja usiingilie.
Sasa mimi ndio mchungaji, halafu watu hawaombi, nitapitaje kwa Mungu sasa? Nitasimamaje kwa Mungu sasa? Naitisha maombi, wanakuja sita na wako 150. Halafu asubuhi nasema mbarikiwe watu wa Mungu. Hao ni watu wa Mungu sasa. Sifisi tu zimejaa pamoja na nguruwe. Huna kondoo mle. Be authentic to yourself. Kwani ni uongo sasa?
Injili kama hizi endapo zingekuwepo katika kizazi hiki, basi wokovu wetu ungefika mbali sana. Lakini kwa sababu tuna injili za kutubembeleza ili mradi sadaka zikusanywe, ndio maana unakuta mtu anafanya vyovyote vile awezavyo, lakini yupo tu kanisani na anapongezwa kwa sababu anatoa kitu kikubwa kikubwa. Injili kama hizi tutakuja kuzikumbuka sana duniani. Mimi ni ushauri wangu tu, usipende injili ya kukufanya uwe teke teke, laini laini. Penda injili ambayo itakufanya mgumu, yani kila wakati unawaza tu namna gani nitaweza kutoboa katika ufalme wa Mungu huu, ili kuwakilisha ama kuwasilisha sura ya Kristo, kuileta, kuionyesha picha, kuiwakilisha picha kama ilivyo mbinguni. Tuiweke tu basi hata hapa duniani. Watu wote wangekuwa wanapambana hivyo, kanisa hili linapambana, kanisa hili linapambana, tungekuwa mbali sana. Lakini sio hivi. Unaenda kuangalizia kiduku kwa mtu fulani, basi na wewe unakileta kanisani. Unaenda kuangalizia hichi unakileta kanisani. Vazi la kule nje la huko limebana makalio, tena watu wengine hamjaangalia hata maumbile. Unakuta maumbile yenyewe yapo tu, lakini wewe unaangalia kikubwa, umeenda na fashion. Jamani, mungejua tu maandiko vile yanavyowapenda, tungeishi kwa kujiheshimu katika kanisa. Nao vijana wanaangalia ni mtu asiponyoa denge haoni kabisa kama yupo mjini, yaani anaona kabisa ni wa kijijini, hajanyoa denge huyu. Hajasoma hata kwenye maandiko yamesemaje. Umeshindwa na kusoma Biblia sasa usinyoe denge, bado umeshindwa. Tunapenda injili yenye kutuacha tuishi vyovyote tutakavyo. Mimi nawashukuru sana watumishi.
Haleluya. Oh, ameni Bwana. Nasema ameni sana. Nasema ameni Mfalme. Ameni, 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 Mfalme, ameni. Asante Bwana mabwana, wewe ndiye mfalme wa wafalme, unaweza sana. Tunasema ndiyo Bwana, na iwe hivyo. Ameni. Yes. Oh. Tunasema amen, tunasema na iwe hivyo. Wewe ni Mungu uwezaye mambo yote, ila sio Mungu unayeweza kujibu kila wakati tunapotaka wanadamu. Wewe ni Mungu, mawazo yako yako tofauti, ndiyo maana tunasema uwezo wako haulinganishwi na mwanadamu yeyote. Oh, unaweza sana, unaweza sana Mfalme, unaweza, uwezaye kupindua akili ya mwanadamu. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza sana. Akili yako ni tofauti na ya mwanadamu. Unaweza mfalme wa wafalme, unaweza mwanaume, unaweza jemedali, unaweza. Kama umeweza kubadili tabia zetu Yesu, leo hii tunafurahia maisha tuliyo nayo. Unayetutia nguvu nyakati zote, tunakuja mbele zako kwa kusema haleluya. Hakuna awezaye kusifiwa kama wewe mwanaume. Unasifiwa kwa sababu ya kazi zako, huruma zako juu ya mwanadamu ni tofauti sana. Ndiyo maana unatakiwa upate sifa zote. Haleluya, oh Baba we. Haleluya Bwana we. Oh, haleluya Baba we. Haleluya Mungu we. Haleluya Baba.
Usipite kwenye njia zake mbaya. Ni